Ya watu. Ya ayuha al-insanu, Mwenyezi Mungu anazungumzia watu. Sasa pale sio Muislamu, sio Mkristo, anazungumzia vipi sasa Muislamu unavyotakiwa kuishi na watu. Kwa hiyo mpango wa kuona mwenzio ukiwa mtu mbaya wewe Muislamu, basi hata salamu hakuna, manake utakuwa upo pamoja na Sheikh Uwesu. Ukiwa upo pamoja na Sheikh Uwesu, si tunaelewana ba? Ukisikia huyu walii murshidi taqiu, manake ni walii na kiongozi wa kuwaongoza watu kuwapeleka. Lakini hapa hapa tulipo mawalii wanaweza kuwa zaidi ya 40, lakini sio murshidi. Murshidi anakuwa mmoja tu. Huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu kuanzia kwa manabii huko. Maswahaba wote wamemfuata Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ndio tatizo hilo. Yaani mtu hadi leo anafikiria ni mamlaka aliyokuwa nayo mwanzo mpaka leo anayo. Na Uislamu sio unatufundisha kwenda na wakati. Wakati uliokuwepo, uliopita, uliokuwepo na ujao. Kwa hiyo kwa wakati huu tuliokuwa nao na haya anayefanya Sheikh Mahmudi ndio wakati wake. Itafika wakati atakuja mwingine atafanya zaidi ya haya. Shida yao hawarudi nyuma. Kama ulimuona Sheikh Ramadhani kafanya matatu, Sheikh Mahmudi atafanya sita. Na huko Sheikh Thinei si ndio utaratibu? Sheikh Thinei za wakati wanakutana wazee wetu walikuwa wakifanya shughuli wanachinja tu wananunua hata nguruka, maharage, wanachinja kuku, shughuli imeisha.
Imeisha.
Kaja Sheikh Ismaili mbuzi. Sheikh Siba kaja kaona watu wameongezeka ng'ombe. Sheikh Mahmudi kaangusha ngamia. Aliyokuja atasema ngamia mmoja atosha, atatuletea kenta ngamia. Ndio utaratibu Uislamu unakwenda mbele. Wewe unataka tufanye yale yale. Uislamu gani wakosa maendeleo usababisha kufanya, na ikiwezekana kila pale tunapoona kuna tatizo la jamii hilo, kutoa damu, kila jambo sie tufanye, sie tuiunge mkono serikali, ndio inasababisha tunafanya dini kwa amani.
Amina.
Kwa haya machache tuendelee na msafara.
Allahu akbar.
Waziri mkuu wa taasisi ya Almasjid Zawiyatul Qadiria, kiongozi mkuu, lakini ndio mwananchi miongoni mwa wananchi wa kijiji cha Logo pamoja na Kilemela, vijiji vyote mimi vya kwangu. Mimi miongoni mwa wanafunzi waliopata baadhi ya adha zilizosababishwa na maji.